Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. So katika video hii leo nitakwenda kuonyesha jinsi gani ambavyo utaweza kuingiza folder ama file katika VScode na kuanza kulitumia kufanyia kazi zako. So hapa nipo katika VScode yangu na tumeshaongelea kuhusu hii interface ya VScode hapa, vitu vyote hivi tumevigusia katika video zilizopita, tukaonesha kwa ujumla wake, kitu hichi kinafanya hivi, kitu hichi kinafanya hivi. So leo nataka nikuoneshe jinsi gani ambavyo utaweza kutia document yako ndani ya VScode ama file folder na kuanza kufanya kazi zako. Cha kufanya tumesema unaweza kuja katika hii Explorer ukaklik hapa, ukaja katika hii open folder. Vile vile unaweza kuja katika hii menu hapa ya file ukaklik, ukaja katika open folder napo. Unaona? So sijui utapendelea njia ipi, lakini unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi leo nitakuja katika hii file, nita click then nitakuja open folder. Kwa hiyo nita click hapa. Baada ya kuclick hapa sasa nitakuja katika ile sehemu ambayo folder langu lipo katika kompyuta yangu. Mfano katika desktop mimi folder ambalo nalihitaji ni hili. Kwa nitaliselect hili, kama unavyoona tayari nimesha select hili folder. So nita select folder, nitafungua hapo. Kama unavyoona inafunguka ile folder langu linafunguka katika VScode. Nitaulizwa kama na trust huyo author, nita click hapa tick ili wasiletee ujumbe huu tena, kama na trust folder kutoka katika desktop kufungua katika VScode yangu, kwa nitatick wasiletee ujumbe huu tena, na hapa nita click yes. Baada ya hapo inakuwa tayari nimeshafungua lile folder langu katika VScode yangu. Ukija katika Explorer yako hapa, sasa hivi hulioni hapa, lakini katika hii Explorer tayari lipo ile folder langu ambalo linasomeka kama ni mafunzo ya HTML, ambapo ndani ya hili folder kulikuwa kuna hii file ya index.html. So hii index.html ndio file ambayo imekusanywa katika ile folder langu la mafunzo ya HTML. Kwa hiyo ili kulipata kuliona hili file hapa, unaweza ku double click na likafunguka huku katika editor yako na kuanza kuedit na kufanya masuala mazima ya coding katika hii file yako ya HTML. So hiyo ni njia moja ya kufungua folder lako ndani ya VScode. Pia una uwezo wa kulifunga ile folder, mfano ukaja katika file, ukaja hapa close folder, ukalifunga ile folder. Kama unavyoona folder linafungwa katika VScode yangu, tayari VScode yangu ipo tupu, ile folder limefungwa. So njia nyingine tukasema unaweza kuclick hii open folder, nayo ukaja katika ile sehemu folder lako lipo. Mfano mimi hapa nitakuja katika desktop, lakini sitochukua hili tena, nita create langu jingine. Kwa hiyo nitakuja new folder hapa, nitatengeneza folder langu likiwa halina kitu. Kwa hiyo hapa nitaandika my app, enter. Kwa hili ndo folder ambalo nalihitaji, nitaliselect. Ukifungua ndani hamna kitu sasa hivi, so nitaliselect hapa kwa my app, select folder, litakuja litafunguliwa katika VScode. Baada ya kufunguliwa katika VScode, kama unavyoona, ukija katika hii Explorer unaliona ile hapa my app, lakini halina kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo vipi unaweza kucreate mfano document ya HTML, file ya HTML na ikawemo katika hii my app, hii folder langu la my app. Unaona hizi icon hapa, kuna hii ukiweka mouse unaambiwa kwa hii ni new file, hii ni new folder, hii ni refresh explorer, hii ni nini? Collapse folders in Explorer. Kwa sisi tunataka new file, kwa tutakuja hii ya mwanzo, icon ya mwanzo new file, ta click. Kisha click utaletewa hapo, utaandika jina la hiyo file yako. Mfano mimi nitaandika VScode dot. Sasa kwenye extension lazima uandike extension ya hiyo file yako, mfano .html, mfano iwe .css, kwa hiyo dot js JavaScript. Kwa hiyo lazima uandike ile extension yake ili liweze kufahamika hiyo faili yako katika VScode. Kwa hiyo hapa mimi nitaandika vscode.html. Umeona nilivyoweka tu .html hapa kuna icon ya HTML imekaa. Mfano nikiweka hapa .css imekuja icon ya inayotambulisha kama hii ni file ya CSS. Nikiweka JS nayo JavaScript nayo imekuja hapa JavaScript. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Kwa hiyo nitaweka HTML then nita click enter. Unaona baada ya kuclick enter Imefunguliwa hii faili yangu upande huu wa kulia kwangu hapa, ambao sehemu hii ndio ambao nitakuwa naandika zile kodi zangu. Kwa nimefunguliwa faili yangu HTML lakini ikiwa tupu. Sasa una uwezo hapa kuanza kuandika hizo kodi zako. Hii VS Code ni editor ambayo professional kama tulivyoongea katika video zilizopita, na imewekwa vitu ambavyo vinaweza kukurahisishia wewe kuweza kukodi kwa haraka zaidi, tofauti na zile editor kama Notepad na hizo editor nyingine ambazo hazina vitu hivi. Mfano katika hii VS Code hapa tayari imeshatambua kama hili ni file la HTML. Katika VS Code ukiandika tu hivi alama hii hapa, unaletewa hapa alama mbili hapa, inamaanisha sasa unataka ukaandike ile skeleton, ile structure ya HTML ambayo ukiclick enter hapa umeona umeletewa ile structure nzima ya HTML ambayo hii tumeiongelea tulipokuwa tunajifunza HTML. Umeona umeletewa hapa. Hii ni VS Code inafanya hivi. Ukienda katika Notepad hauwezi kupata kitu kama hichi. Kwa hiyo hapo una uwezo tu wa kubadilisha title yako wewe ukaita VS Code, then humu ndani ya body ukaendelea kukodi, ukaandika pengine heading 1, ukaweka hapo pengine jifunze kucode na Mohamed Hafidh, jifunze kukodi na Mohamed Hafidh. Umeona? Kwa hiyo hii ndio heading 1 yetu. Then tunaweza tukasave, tuka click Control S, tukasave. Nitakuja kufahamisha njia moja ya kuweza document yako kusave automatic bila ku click Control S ama kuweza kuja huku katika file na kuweza kusave. Kuna njia ambayo nitakuja kufahamisha ya kusave document zako automatic unapomaliza tu kuandika iwe inajisave. So hapo tayari nimesha save. Kwa hiyo hapa sasa hivi nikitoka sasa hapa katika VS Code yangu, nikija katika desktop yangu, kumbuka tumetengeneza folder ambayo inaitwa my app. Nikifungua ile folder mule ndani tulitengeneza file ya HTML ambayo inaitwa VS Code hii hapa. Nikidouble click hii itafunguliwa katika browser yangu ambayo ni ya Microsoft Edge ambayo inasoma hivi sasa kama ni default. Kwa nita double click itafunguliwa, na kikubwa tutakachokikuta hapa, title yake tuliweka VS Code ambayo ni hii title yake tuliweka VS Code ya hapo unayoiona hapa. Then heading 1 yetu tukaita jifunze kukodi na Mohamed Hafidh. Umeona? Na ukija katika hii VS Code yako ni kweli heading 1 yetu ni hii. Kwa hiyo hapo utakuwa umeweza kucreate folder na kucreate file na kuanza kutumia katika VS Code. Na the way ambavyo unaweza kulifunga ile folder, kama kawaida unakuja katika file, unakuja kufunga close folder, ama kama unataka ufunge VS Code yote kwa ujumla unaweza close editor, ama unaweza ku close window ukafunga tu window hii ambayo unaitumia hapa, window nyingine zikawa zipo wazi, ama unaweza kufunga close editor ukafunga editor yote ya VS Code na baadaye kuja kuifungua upya. So mimi nita close folder hili tena. Kwa hiyo itakuwa tupu hapa, VS Code yangu haina folder lolote, na katika browser yangu kama unavyoona hii hapa, nitaiondoa sasa hivi, nitaifunga. Kisha vile vile una uwezo wa kuja katika folder lako kama unavyoona VS Code sasa hivi haina folder lolote, haina faili yoyote hapa, tumelifunga. Vile vile una uwezo kuwa katika nje ya VS Code yako na kulifungua folder lako kwenda katika VS Code. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo kwa kuja katika hili folder lako hapa, mfano right click, then ukaja open, kisha open. Sasa unataka hii faili yako ikafungue katika VS Code ili uendelee kuitumia ile HTML file yako. Cha kufanya, njoo hapa juu hapa katika hii sehemu ya path hapo inapokaa, ukiklik hapa futa zote hizo, futa yote hiyo path yako, then andika cmd. Tunaenda kufungua VS Code hii faili yetu kwenda katika VS Code kupitia cmd. So andika cmd then click enter. Kisha click enter, itakuja cmd hapa, command prompt itakuja hapa. Kwa hiyo hapa sasa utakuja utaandika code, utaacha space, utaandika dot. Ukiandika code, ukiacha space, ukiandika dot, maana yake hii folder letu la my app kile kilichomo ndani kitaenda kufunguliwa katika nini? Katika VS Code yetu. So hapa nikiclick enter mimi baada ya kuandika code space dot, itafunguka VS Code yetu. Umeona imefunguka VS Code yetu, ambapo imefunguka window mpya VS Code kama unavyoona. Na folder letu ni hili hapa limefunguka my app, umeona, na faili letu limo hili hapa vscode.html, na hapa ikafunguka katika ile sehemu ya kuedit. Then hapo unaendelea tu kuedit mwenyewe, ukaandika pengine paragraph. Angalia uzuri wa hii editor ya VS Code. Nimeandika tu Angle bracket yangu nimefungua, nimeandika paragraph, nikifunga hapa angle bracket yangu, automatic hii tag yangu, hii element yangu, open tag yangu itaenda kujifunga. Angalia vizuri hapo. Kwa hiyo umeona imejifunga. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi tusiwe tunafanya makosa katika uandishi wetu wa code. Kwa hapa tayari unaweza kuandika kitu chochote tu kile, karibuni sana. Unaweza kuandika hivyo na tayari hapo, then ukaja katika file, ukaja katika save, ukasave document yako, ama uka click Control S kusave kama ni keyboard shortcut. Baada ya hapo utakuwa tayari umefungua folder lako katika VS Code kupitia CMD hii. Kupitia CMD tumefungua folder letu katika VS Code na document yetu hapa ya HTML. Vile vile una uwezo wa kufunga hapa, mfano una faili zaidi ya mbili hapa. Tutakuja ku create tena, mfano kuoneshe hapa, tuta create mycss dot css. Hii ni CSS, kwa nita click enter, then unaona tuko na faili mbili ambazo tumezifungua hapa tunazozifanyia kazi. Kuna hii mycss.css, then kuna hii vscode.html. Unaona, mfano hii unataka uifunge sasa hivi ubezi kufanya kazi katika hii CSS, una uwezo wa kuja hapa uka click katika hichi kialama cha wrong ambacho kinamaanisha kufuta. So uka click hapo tayari kuondoshwa, ukawa unafanya kazi na hii CSS yako tu, ukafanya kodi zako pale mpaka ukamaliza. Kama unataka kurudi tena katika hii file ya HTML, uka double click ikarudishwa hapo, ukaendelea kufanya kazi zako na katika faili hii. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia VS Code na kufanya mambo mbalimbali, kufungua folder, ku create file, tumeoneshana. Vile vile mfano sasa unataka ucreate folder jingine liwemo ndani ya hii folder la my app. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kufanya hivyo kwa kuja hapa katika hii icon ya pili hapa, new folder. Ukiweka mouse tu ina pop up neno new folder, kumaanisha kuwa unaweza kucreate hapa new folder. So uta click hapa, utaandika jina la folder ambalo unahitaji. Mfano mimi nitaandika asset, ambapo humu pengine nahitaji kuweka picha zangu na vitu vingine kama hivyo ili kuweza kutumia katika hii project yangu hapa. So nitaandika asset, then nita click enter. Tayari folder la asset litakuwa limetengenezwa hapa kama unavyoona. Folder zima ni my app. Tukilifungua tunakutana na folder la asset ambalo tukiklik hichi kiarrow hapa kufungua, tukiklik arrow kufungua, hamna kitu chochote katika hii folder la asset. Lakini ukiachilia folder la asset, ndani ya hii my app kuna faili zetu mbili za CSS na ya HTML. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza folder, kucreate faili na kuweza kutumia katika VS Code. Vile vile kuna button hii hapa ambayo inaitwa collapse folder in Explorer. Ni nzuri sana. Mfano wewe hapa tunaona tuna faili kidogo na folder moja tu hapa katika ile folder letu kubwa la my app, lakini kuna muda utakuwa unafanya hizi project zako mafaili yamejazana humu. Sasa inakupa ugumu wewe sometime kuchagua kulipata faili ambalo unalihitaji kwa muda huo. Kwa cha kufanya ni kuja katika hii collapse. Ukiklik katika hii collapse inafunga, inakwenda kufunga yale mafolder na mafaili yote. Kama unavyoona tukifungua hii inaenda kufunga hapa papa. Unaona? Kwa hiyo kama kuna mafolder mengine, kuna mafaili mengine yamefunguliwa, zitaenda kufungwa hapa. Ukiangalia hapa tunafungua. Sasa hapa kungekuwa kuna vitu vingi usingeona vizuri hapa. Sasa ukija katika hii collapse, click, inafunga mafolder yote yaliyokuwemo ndani ya hili folder kubwa la my app. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi icon hizi, button hizi zilizokuwepo hapa juu. Baada ya hapo nadhani pia unaweza kutumia katika hii file hapa, menu ya file, ukafanya vitu vyote hivyo ambavyo tumevifanyia hapa. Unaweza kufanya hapa katika hii file, ukaja ukafungua new file hapa, ukaandika file ambayo unahitaji, then usisahau kuweka ile extension yake kama ni HTML, JavaScript, JS ama Java, vitu kama hivyo. Then pia unaweza kufungua new window. New window inaenda kufungua VS Code ambayo iko mpya, iko fresh kabisa, haina folder lolote. Mfano new window, nimeclick new window, umeona imefunguliwa VS Code nyingine hapa, hii hapa, ambayo ipo tupu, mpya kabisa. So una uwezo wa kufungua huku, pengine huku ukafanya front end katika huku ukafanya front end window yako huku, then huku ukafanya back end kwa project moja.
Unaweza kutumia hivyo. Umeona hii iko tupu bado haina kitu chochote, kwa hiyo unaweza kutumia mwanzo kabisa ya hizo project zako nyingine, na hiyo ikawa bado ipo wazi. Hii ni VScode, ni editor ambayo ni nzuri sana, na kila ukitumia utaona uzuri wake na the way ambavyo imekuja kurahisisha masuala mazima ya hii coding na vitu kama hivyo. So leo nilihitaji tu kufahamisha vitu hivyo vichache, nafikiri umepata kitu. Asante sana, endelea kufuatilia channel yetu, subscribe channel yetu, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video zinazofuata, kila siku tutakuwa tunajifunza kitu kipya. Asante sana.